Utakuja kushangaa ni kitu gani ambacho kina happen pale kwenye kamati za Grammy. Ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi lakini hawakuwahi kuhusika katika ushindi wa Grammy. Then kuna ngoma ambayo inajulikana kama Anaconda. Hii ni moja katika kazi ambazo asilimia kubwa ya watu wanazijua kutokana na vile the way ambavyo ilifanya vizuri, the way ambavyo iliweza kutrend worldwide. Hii ngoma ya Anaconda imeweza kupata views pale YouTube bilioni 1, yani viewers zaidi ya bilioni 1 zimeweza kuokotwa pale YouTube kupitia hii ngoma ya Anaconda. Then hakuna tuzo yoyote ambayo Nicki Minaj ameweza kuipata. Sasa utakuja kugundua ya kwamba kuna wasanii wakubwa kabisa ambao wameweza kufikisha mpaka views bilioni 1 kupitia YouTube. Hii ngoma ya Anaconda mpaka sasa hivi ukicheki hapo YouTube ina bilioni 1 point kadhaa, then hakuna Grammy yoyote ambayo ilihusika kwa mwanadada Nicki Minaj. Then kuna ngoma ya Bang Bang na hisi kila mtu anajua hii ngoma the way ambavyo ilifanya vizuri, akiwa amemshirikisha pale mwanadada Ariana Grande pamoja na Jessie J. Sasa hii ngoma ishawahi kuwa nominated, yani ashawahi kuwa nominated kwenye kinyang'anyiro cha kuipeleka hii ngoma, lakini haikuwahi kuokota ushindi. Yani ishawahi kuhusika ngoma ya Bang Bang katika nomination za Grammy, then haikuwahi kuondoka na ushindi. Moja katika vitu ambavyo pia vilikuja kuwaacha watu mdomo wazi, kuonesha kwamba Nicki Minaj ameweza kufanya vitu vikubwa zaidi, ameweza kuachia ngoma ambazo zimeweza kusikika vizuri kabisa na zimeweza kuwa na namba kubwa ambazo ni za kushangaza pia. Mtu akikwambia lazima ustuke, lakini cha kushangaza ni kwamba mwanadada Nicki Minaj hakuwahi kuokota Grammy. Sasa utakuja kugundua ya kwamba Grammy sio kipimo cha msanii kufanya vizuri, kwa sababu ukiachana na vitu vikubwa zaidi ambavyo Nicki Minaj amevifanya, lakini bado hakuokota Grammy. Lakini msanii mwingine ni Snoop Dogg.